Hello guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto. Leo nataka tuongelee kuhusu je, kuna mtu sura mbaya duniani ama je, kuna watu tunafaa kuwatenga kwa sababu ni sura mbaya duniani? So according to me guys, nimeamua ku create hii content juu ya the way people treat other peoples. Kuna penye watu wanaonanga wengine eti sijui ni sura mbaya, hawafai kupendwa, their skin complexion kama hii yangu tunaona venye mimi ni mweusi. So ukikuwa mweusi hivyo people do view you in a negative way. Wanasema ati sura mbaya hatufai kupendwa, si ndio? Unaona? Something like that. But let me tell you first, biblically, yani tukiangalia kwa Bible tunaona like hakunanga mtu mbaya. Like God created every one of us in his own image, yeah, and likeness. So that is a clear indication that hakuna mtu sura mbaya duniani. So we are all the same. That is biblically. Aya, tukiangalia kwa dunia in this world, ukiona uko sura mbaya, at least jaribu ku apply makeup, ukipost videos. Naona kama mimi like mimi sijapost na makeup, so that is one of my weakness that nimefanya. Najua mimi ni sura mbaya, najua niko mweusi, but I'm not using filters. So ukiona wewe ni it's like hauendelei vizuri ama hauko vizuri ama your skin complexion does not allow a natural camera, just use filters. Kuna filters za TikTok, za Instagram, za Snapchat. You can use them at least ukuwe kama wenye unadhani ni warembo. But guys, let's not look down upon other people ati tuambie sijui uko sura mbaya sijui nini. Some of us, our parents hawakuangalia sura. Some of us, our parents hawakuangalia sura, so they just saw, pengine they were just after money, ama wengine walihongwa, ama probably others, some of us we were aborted and then mimba ikakataa kutoka, so you never know, yeah. So ukituambia tuko sura mbaya, chunga tusijinyonge bana. Hey, tunaweza jinyonga juu yako kuambiwa tuko sura mbaya. Then our skin complexion, by the way, hakuna color nzuri kama kukua mweusi. Like ukikuwa mweusi hata ukioga, hata usipooga hakuna mtu atajua. So sometimes it's an advantage ukikuwa hivyo. Kuwa mweusi pia sometimes it's an advantage juu sasa hata ukikosa kuoga hakuna mtu atajua, then no one will bother you. You see, you just live freely, yeah. Watu light skin, they can't handle sun. Sisi watu weusi hata tuchomeke na jua aje, tuko sawa. We're just natural. So thank you guys for subscribing to my YouTube channel. I just thank you a lot. Nawapenda sana. Keep subscribing, keep watching my videos, keep pushing me to 10K subscribers. Yeah, we are 8.18 subscribers now. 8.18K subscribers. It's not easy. Najua the content is not contenting, but at least we are trying. Yeah, tunatafuta tu watch hours, then after tukipata watch hours na tupate camera, we will shoot something attractive. But for now we got no option. We just have to post whatever we are shooting through using a phone. My phone is not that clear, but I'm just trying by all means to make you guys happy and then to be consistent. Yeah, unajua ni mpaka ukuwe consistent YouTube, otherwise your account itakuwa dormant, na ikikuwa dormant utakuwa unapata views mbili tatu, of which is not good. Yeah, thank you guys, nawapenda sana. Boss Mtoto here, Samson. Sahii niko Mombasa. I reshuffled from Ruiru, sahii niko Mombasa. Niko mahali panaitwa aje, Consolata. Yeah, hizi side za Consolata. So guys, if you meet me, thank you guys, nawapenda sana. Thank you for supporting me. Like nashukuru sana. I do appreciate you so so much guys. Thank you, nawapenda sana. Bye, let's meet in the next video. Otherwise, thanks to my mom. Shout out to all people who have supported me. If you feel like supporting me financially or this journey, number.
Hello guys,
Welcome back to my YouTube channel. My name is Boss Mtoto or Bad Boy Chalwakwale on all social media platforms. So guys, leo nataka tuongele three comedians, three Tanzanian comedians. Yeah, no, ni comedians wa Tanzania. Kuna huyu mwenye anajiita Clamvevo, mwingine anajitanga Kicheche na mwingine anajiita Steve Mweusi na Ndaro, au naonanga tu anajiita kama neno moja. So we can talk about Steve Mweusi na Ndaro as one. So ni watatu ama tuseme tu ni wanne basi. So tukianza na Clamvevo, Clamvevo alianza tu akiwa kwa Baba Asma, kama Baba Asma na Mama Asma, then akagrow hivyo hivyo polepole, then akakuja akafika kukua Clamvevo, akaanzisha YouTube channel yake, akaanza tu polepole, watu wakawa wampendi, they don't like his videos and haku give up, akaendelea tu kung'ang'ana hivyo. As the days goes, akawa anaendelea kuongeza subscribers, followers until mpaka sahii amefika 1.68 million subscribers. So guys, that is an example of working hard. Kijana alijaribu, ndo akuja sasa ajibrand mwenyewe. Alikuwa anafanya vitu za comedy comedy ya kitu kaa hiyo, watu wakamwambia Steve Mweusi is the best, kitu kaa hiyo. Akaenda mpaka ikafika time watu sasa watu wakahama kwa Steve Mweusi wakakuwa wake, wanaambia Steve Mweusi that Clamvevo atamoutshine. Hadi siku moja wakaenda live, Steve Mweusi akamshinda, vitu kama hizo. I think you remember guys. So that is Steve Mweusi. Kufikia saa hii anaendelea na hiyo episode yake yenye anaendeleanga hiyo ya najitangaje whatever, yeah. Haya, alafu kuna Clamvevo ambaye tulikuwa tunaongelea Clamvevo. Kuna Steve Mweusi mwenye alianza tu hivi hivi na comedy za kawaida, then akakuja akakuwa msanii, akaimba nyimbo mbili tatu hivi akisonga songa, then as the days goes akaendelea na comedy yake tu. Huyu hajai change form yake ya comedy, ndio maana watu wamemzoea na they really like his content, na ni millionaire, sijui nimuite millionaire ama billionaire. He is doing well on social media platforms, na huyo sasa naweza sema at least anafanana kuwa role model wangu, yeah. So Steve Mweusi, Clamvevo hao wana fit to be my role models in the comedy industry. Haya, tukitoka kwa Steve Mweusi akakuja akainua kijana Ndaro, wakasonga, they are pushing hadi sahii wanaelekea, anafanya Ndaro anaelekea almost 500K subscribers hapo YouTube. So it's not a small job, amejaribu, ameng'ang'ana, and that is what we call brotherhood. Tukitoka kwa Steve Mweusi tunaenda kwa Baba Asma sasa, ambaye ni Kicheche. Kicheche story yake ni ngumu. Alikuja akaanza YouTube channel yake, wakasonga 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 wakasonga, then akafika point yenye ame trend vizuri, YouTube channel yake yenye iko na almost 500K subscribers ikaibiwa. So akaanza tena juzi, hadi sasa kuna episode inaitwa Sifuri inaendelea, anaendelea kung'ang'ana kujipush. Sijui ni juu alihack hiyo account yake wakamuibia, hakuwa ameweka password ya maana, I don't know, sijui ni kulienda aje, na nadhani ni Mkenya aliiba hiyo account. So that is Kicheche. Kicheche for is struggling, although TikTok tunaona anajipost na mabodyguard, I don't know. Sasa huwezi elewa mwenye anapostingi hiyo account ya ile ya kitambo ile kubwa ni Mkenya fulani anapost tu video za kitambo. I think it's for fun. Sijui kama zinamletea pesa, sijui, I'm not sure. So that is all. And then kwa music industry nakwanga tu na role models wawili tu, that is Diamond Platnumz, Rayvanny and Harmonize. Yeah. Thank you guys for listening to me. Keep subscribing, keep pushing. Road to 8K subscribers. Kama huja
Hello guys. Hi. Thank you for being with me in this journey of YouTube. Thank you for the 8K subscribers and above. Nawashukuru sana. So guys, today I just want to thank my mom. Yeah. Ningependa tu kushukuru mama yangu for the fact that amekuwa na mimi. Yeah, for the fact that she has taken me, then vile amekuwa akinishughulikia, akinifanyia kila kitu. My mom has been the best. Yeah. I just feel like thanking.
Guys, as I was saying that I want to thank my mom for the support that amenionyesha tangu nilipoanza shule nikiwa mdogo up to now. I just want to say thank you, and just I want to advise you guys, if your mom is still alive, guys, learn to give thanks to those female parents. Female parents are the one who can be with you, who can be with you in whatever you are going through in life. So thank you, mom, for whatever you did to me, and I promise your son is working hard here in Nairobi just to make you proud. Yeah. So guys, by the way, nimekuwa tu nikilelewa na mzazi mmoja ambaye amenilipia rent, ameninunulia chakula, ameninunulia nguo, like amehakikisha anytime I'm happy. So I just want to thank her. Mom, I just want you to be happy all the days of your life, and just know that your son loves, and just know that your son loves you so much. Yeah. Na uniombe nikimake it, I'll never forget about your mom. Yeah. So guys, I'm currently in a deep situation that I can't handle personally myself. Like, nimekuwa broke ya kutosha. Yeah. I just feel like it's high time that God hear my prayers. Yeah. I've struggled, I've done everything. My YouTube channel, my TikTok account is 100K subscribe followers. People may think that I'm earning through it, but none of my social media accounts pays me. So inabidi I just say that I just say it publicly that it's not easy, guys. Yeah. Guys, support me na nawaomba sana, in case uko na mahali unajua kuna job around Nairobi, Mombasa or Thika, or you can be a well-wisher. So I was saying, like, if you can also be a well-wisher, like unajisikia kusupport mtu, just support me for real. Sijalipa rent, this is the third month, and things are not good. Yeah, I'm being chased away like as if I'm not working hard, but I'm working hard. Nimetafuta kazi sipati, nikatafuta, nikaambia mama niombee akiwa home, still bado things are not good. So guys, just motivate anyone struggling out there and tell him or her that life is precious. Watu wanaweza jiua with this economy. So guys, I just want to thank my mom. Today is just thanking my mom for whatever she did to me, for whatever she offered in my life, and for always being with me to ensure that I'm the best of the best forever. Thank you, mom, and thank you guys too for subscribing to my YouTube channel. Let's meet to the end another videos that is coming. Keep supporting me, keep being with me. I love you all. Asante sana. So if you feel like contributing to me, or you feel touched and you need to support me, because I've been supported by my mom only. So ukijisikia kunisupport, you can send anything to my official M-Pesa number 0111 535 444, 0111 535 444, or you can reach out with me on Instagram, TikTok, or even the number you can text WhatsApp. We just talk, or you can text, you can call, yeah, normal call, and we'll catch up. Yeah, thank you guys. And any social media content creator who wants to talk to me, you can talk to me. But guys, I just need your support. In case unajisikia kuguswa, you want to help me pay my rent, just reach out. Yeah, nitashukuru sana. It's less than 10K, so I hope all will.
Hello guys. So kwa majina ni Boss Mtoto or Bad Boy Chaluo Kwale. Keep subscribing. So leo nataka tuongelee so many things. Yeah. So this will be my first upload. I'll have to notify you this like with the time, like venye kunaendelea nita delete video zote zenye ziko YouTube, then I'll have to leave this as the first video ever to be uploaded in my YouTube channel. This is because hizo zingine ni kama ziko against YouTube restrictions, so I'll have to delete them. Thank you guys for the support. Now we are heading 8K subscribers. So guys, let's talk about the Kenya first. Tuongelee Kenya, then after Kenya tuongelee Tanzania. So today we are talking about two countries, Kenya and Tanzania.
So tukifika Kenya, there's this thing currently trending, history ya BBC, I don't know, yeah, kama umeona hiyo documentary vile vitu zinaenda. So guys, what I can advise you is that guys, be safe, be safe walai. Alafu limit what you say. Yeah, unaona kitu unasema una limit anyway. So guys, that BBC thing ukiangalia it's very painful, hadi unasikia tu ni kama uko na hasira for no reason. But all in all, God is the one who judges and God is the one who revenges. Yeah, tuachie revenge kwa Mungu, we don't know. So guys, in Kenya kuja kuwa na amani. Alafu naona on Tuesday there is this finance bill 2025 will be released. So probably we will just hope for the best. Tunaomba tu kukuwe na amani, then the government try to understand us as Kenyans. I hope that is a great idea. So and then about Kenya, kitu ingine tunaongelea ni wasanii. So guys, leo nataka uniambie ni msanii upi unapenda sana Kenya. I want to be one of the artists from Kenya. So give me someone who can advise me akuwe role model wangu by any chance. Kama ni Breeder, kama ni Khaligraph Jones, kama ni Trio Mio, whatever. Mi hadi sinanga kiburi. I'll just accept and then I'll just imitate what he's doing, or I'll just follow his or her steps. Then tuone, I be great one day. So guys, as I was telling you, itabidi nimedelete some videos kwa YouTube juu my YouTube channel is not in good condition. So naogopa ikikuwa banned ama nini. So I want to start a fresh content yenye sijaweka sound ya mtu, sijafanya nini. I just post my videos, yeah, kitu kama hiyo, hoping for the best. So guys, keep subscribing, keep following, keep doing whatever that may help me grow. Yeah, nitashukuru sana. I just love you guys. Napenda vile mmejitoa na I hope one day I'll be one of the greatest. Then there's a content that is coming soon, one of content creators from Zetech University. I hope I'll upload it. Stay tuned. Yeah, you can put on the notification. But about new contents that will be uploaded in this YouTube channel, kutakuwa na story time, then kutakuwa na some funny and comedy things, short videos ya kitu kaa hiyo. Then kitu ingine itakuwa ni some music. If I go to studio to record, maybe nita upload kitu kaa hiyo. Then kitu ingine ni, what else can I promise you guys? And anyway, anything good that can be done to make you guys enjoy the YouTube channel, I'm ready to do it, even if it will cost me money. I'll have to do it by all means. So as I was asking you, ni msanii upi Kenya unatambua? Me personally, natambuanga Trio Mio sana, sijui kwa nini. I just love that guy's attitude na vile huwa anajiweka, ya anakwanga na courage ya maana, alafu amejituma kwa industry for long, watu wanakuja wanamwacha. Yeah, so that guy deserves some respect from me. Yeah. Another person that I rank ni Khaligraph Jones and Otile Brown probably. But Willy Paul at some point na mrank, but si sana hivyo, but namrank. Anakwanga na doba zingine kali sana, tamu walai, vitu kaa hizo those uslap, but for real, for real, for real, mi natambuanga Khaligraph Jones, Otile Brown na Trio Mio Kenya. Yeah. About the girls side, natambuanga Kenya, natambuanga Ssaru. Yes, Ssaru is one of the best artists from Kenya. So that girl is on top. Yeah, siwezi kataa hiyo. Huyo msichana ni mkali, ni moto, ni waya. Yeah. Another one is Mandy Kabaya. Mandy Kabaya is not bad. I also love her. Yeah. Na wengine and so on and so on, etc., etc., etc. So guys, as I was telling you about Kenya, as I'm concluding, najaribu kuambia like guys, be safe. Be safe wherever you are, be safe whatever you're talking, make sure it's making sense. It's not bringing violence, kitu kaa hiyo. Yeah.
Alafu pia just be safe. Yeah, sitaki kuongea sana na mimi pia niko siko safe. So another thing guys, let's go to Tanzania. So Tanzania, there was last week but one when Haji Manara was trending. Then after trending for almost 2 weeks, akakuja hiyo story kaland, unaona, ikaisha. Then akakuja Diamond naye akatrend juu ya kusaidia mtu 50K, ni 50K ama ni whatever, from Tanzania aende akaokoe bodaboda yake and so on and so on. Akatunuku Zuchu zawadi ingine hapo ya pesa nyingi. Mambo ni mengi. There is a Slay ambaye ametoa ngoma na Kayumba. So many things that are happening in Tanzania. So about Tanzania, najaribu kukuuliza, between these four artists ni nani una rank sana in Tanzania? In Tanzania kuna Harmonize, kuna there is this Harmonize, there is a Rayvanny, there is Diamond Platnumz and Alikiba. Those are the main female male artists and that I think are the big four. Yeah, huko Tanzania. So ni nani una rank hapo kati yao? Nani una rank sana? Haya, about the female ones, no, I think there are 3 to 4. Yeah. Tukianza na Abigail Chams, then Rayvanny, shit, not Rayvanny, Zuchu. Tuanze na Abigail Chams, tena tuende Zuchu, tena tuende Nandy, then tukuje kwa huu nani mwenye anaweza shika Yami. I think Yami can qualify to be among the top 4 wa Tanzania females. So who do you rank? Then kuna hiyo video ya Millard Ayo yenye I'm just telling you what is trending in Tanzania. So kuna hiyo video ya Millard Ayo na anaitwa nani huyo? Millard Ayo akawa anahoji huyo mtoto wa Magufuli ya. Alafu kuna ingine pia alihoji Harmonize. So you can just go and watch. But guys, just take care. I love you so much guys. Keep subscribing. Itabidi nimefuta hizo videos. So drop your comments there, uniambie, do you think it's a better idea for me to delete those videos from my, yeah, kutoa hizo videos kwa my YouTube channel nianze tena juu sasa all in all I have to monetize this account. It's not for fun. So kama it doesn't qualify by any ways, I must correct it. Na nitakuwa na shoot videos ndefu ndefu ndo nikipata time I just shoot video ndefu ndefu. And guys, please just support me, please, please, please. I know I may be boring at first, but I'm still looking for myself, yani najitafuta. Yeah, so sahii unaweza ona maybe the video quality ama the things I'm doing are not making sense, but in real sense I just need your support sana sana sana. Mi nawapenda na keep subscribing, follow me on TikTok, Bad Boy Chalo Kwale, almost heading 104K. So you can follow me Instagram, Bad Boy Chalo Kwale, inaelekea pia huko 3.4K. So keep subscribing, keep following, and may God bless you all. Na the last thing I can tell you is that ukipata time, just reason between going to university after form 4 or remaining outside and kuzoea maisha mapema, because life after university si rahisi. Mi nimegraduate and I can attest that. Thank you guys, bye, love you so much. Nawapenda sana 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 sana, na nitaendelea kusema nawapenda. Welcome to Boss Mtoto channel. Goodbye, let's meet in the next video. Good story time. Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Leo niko na story kidogo nataka niwapee, at least mtapata a certain lesson from it. So there were two sisters. Kulikuwa na wasichana wawili, like they were sisters, yeah. So hao wasichana walipendana sana. Their parents walikufa. So after kukufa walibaki wakiwa orphan. They had to help each other, unaona? Yeah. So katika pilika pilika za kusaidiana kila siku, kupush maisha, waone watafika wapi.
Mmoja wao akabahatika kuja kudate mtu mwenye ako na doo na huyu mwingine hakubahatika kupata mtoto. So unfortunately mwenye alibahatika kuolewa na mtu amejaa mapesa akakuja akakuwa barren, like akawa hawezi zaa, unaona? Sasa huyu mwenye hana mtu, mwenye hana mtu, let's name them. Tuseme huyu mwenye amebahatika kuolewa na mtu anaitwa Zuchu na huyu mwingine anaitwa Nandy. Sasa Nandy ni mwenye hako na mtoto, ni mtoto mwenye ni yule mwenye ako na uwezo wa kuzaa but hana bwana. Lakini huyu mwenye bwana mwenye ako na pesa hana uwezo wa kuzaa. I hope mnaelewa. So as the time goes, wakaendelea hivyo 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 hivyo, Nandy akaanza kutaka bwana ya Zuchu. Juu Zuchu hawezi kuzaa, unaona? So venye wanaendelea hivyo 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 hivyo, bwana ya Zuchu akawa like anamvumilia bibi yake vile yako, anaendelea kumpeleka kwa medication at least aone kama atakuwa vizuri, anampeleka kwa waganga, anampeleka kila mahali kwa mapasta aombewe akuwe sawa, unaona? So hiyo kuendelea hivyo tu, kuendelea hivyo ikashindikana. So Nandy akafuata bwana ya Zuchu akamuuliza, na wewe una survive aje bila mtoto? The age is going, uko hapo kwa mapenzi tu na bibi yako hawezi kupatia mtoto. So bwana Zuchu akamwambia Nandy like stop, stop what you are saying, I love my girl. Lakini Nandy akamwambia endelea tu kupenda, utakufa hivyo hivyo bila mtoto. Sasa sikuendelea hivyo hivyo, Nandy akaona like huyu bwana hataki kukuwa convinced. Akaendelea akajaribu kumtempt na kila njia ikashindikana. Sasa akaamua kukuja kuua huyo bwana ya kuua huyo bibi yake, like kuua huyo sister yake Zuchu. Nandy akapanga kwenye atamuua, but unfortunately alifanya tu kumgonga na gari. Bwana ya Zuchu akampeleka hospitali akapona. Sasa kumbe katika kumgonga ile demu akitibiwa alikuwa ameguswa huku kwa kizazi. Katika akiendelea kutibiwa hivyo akakuja akakuwa sawa kabisa hadi akakuwa anaweza zaa. Sasa kukuja huku after kupona, that is after 12 months, demu akawako vizuri akakuja akazaa. Sasa Nandy akasikia vibaya kabisa juu sasa amemsaidia. So what I can tell you is that guys, usiogope kufanya kitu chako juu unaogopa your enemies, sijui ataku let down ama atakuua. No, probably their hatred is the only stairs you can use to reach where you are supposed to be. Sasa Zuchu akazaa na hadi sasa ako na watoto watatu. Nandy amebaki hivyo hivyo, hajaipata bwana juu ya roho yake mbaya, na wakachukiana hivyo, undugu ukaisha hivyo. Thank you guys, keep subscribing to my YouTube channel. Let's meet to another story yenye itakuja kesho. Yeah. Keep subscribing, share the videos everywhere. Yeah. Nawapenda sana. Goodbye guys. Love you. Follow me on all social media.
Sijajaribu hilo jua hapa nitatoa kamera sasa. Oh. Kwani hapa ina record kweli? Saizi ataika wapi?
Hizi ni nini? Hey, babu.
Eh, si ndio naona anakuja. Ndio hiyo nachukua. Lala hiyo kichwa pia itakase hiyo kichwa na maji. Funga. Si lazima deep, si unaingiza tu kichwa ndani.
Na hii kuja nikanyage hiyo mdogo.
Haya, jirushie maji mgongoni sasa.
Sasa hii simu yangu imekuwa hii ni mawe na imeumia. Ni hamsikii kuumia miguu. Acha nikanyage hiyo. Ah?
Ah. Watu wanashangaa kusikia tu wanaambiwa washuke.
Unaona zinabeba maji nao ni siku ngapi?
Kuna zenye zinaenda hata miezi 3. Wah.
Saa hii haijakuja. Hiyo ni hata unaona wale watoto ingekuwa wangekuwa inafika hapa. Saa hii hata ukitaka unaenda mpaka huko unaona huo weupe.
Mangapi sijasikia, mangapi sijaona, ila wewe ndiyo Mungu. Umeniepusha ukoma, umeniepusha na magonjwa, ukaniepusha na laana, ukaniepusha na visunzi, ukaniepusha na vigona. Oh, nitakusifu sifu, nitakusifu milele, nitakusifu sifu, Takusifu milele. Mangapi sijaona, mangapi nimesikia, ya kusera na kusoma, yamesemwa yakaenda. Wangapi sijawaona, wangapi sijawaona, wangapi nimewasikia, wakikera na kuchoma. Mungu wangu najikabidhi kwako, nishike mkono siku zote, siwezi mimi bila wewe. Mungu wangu nishike mkono, nikitoa ngoma yangu isiyoendana na biti, naamini ipo siku studio nitafiti, ama pia nikishindwa nifanye utafiti, wakikosa kuniona najua watachiti. Mungu wangu niokoe, unipe uhai, uniokoe, unipe uhai, niongoze siku zote, na biti ni flow, kama vile niko flow, kama vile ni flow. Yo, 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 wangapi sijawaona, wangapi sijawasikia. Basi mtoto anakera, hajui kuimba. Steve Simple Boy anamshinda na Kang'ethe anamshinda, lakini mimi nawambia, ipo siku nitatoka, nitakuwa tena mkali, tena kusikika Kenya nzima. Mungu wangu nakuomba, nishike mkono kwa karia. Oh God help us, oh God help me, in Jesus name. Follow me guys on all social media accounts as Boss Mtoto. Thank you God, thank you Allah, thank you God, Allahu Akbar. Thank you guys, keep subscribing, bye. Pulo, kasikia biti tu nkatamani weke vesi, kamcheki mwanangu Ngosha kaniambia Simba mbona freshi upesi nkaandika ni made kesi, na saizi ngoma kibao nimenuka kama kinyesi. Asali yao wengine wananiita Chibudenga, mademo kitambo waliniita Lipsdenda, waliniita Domo, siku hizi wananiita Lipsdenda fresh. Baba Tifa mababa Nilani kipenda naona niita Baba Tifa eh. Zuko kibamba mpanga kompea na Cinderella haiwezi kuwa fresh. Baby, do you feel it?